Kuhusu usalama ni kwa hali ya wasiwasi imeendelea kugubika eneo la Tiaty, kaunti ya Baringo, saa chache kabla ya operesheni ya kijeshi kuanza katika eneo hilo. Wakazi wanaelezea ati ati yao na operesheni hiyo wanayosema inawapa kumbukumbu za zoezi kama hili miaka ya nyuma ambapo mauaji na uharibifu wa mali ulishuhudiwa. Na kama Brenda Wanga anavyotuarifu, biashara maeneo haya zimefungwa huku wakazi wakihama kwa hofu ya usalama kabla ya operesheni kuanza.
Hata kabla ya kuanza kwa operesheni ya usalama ya idara ya polisi na wanajeshi wa KDF katika maeneo ya kaskazini yaliyoshuhudia mapigano, wakazi wa Chemolingot katika eneo bunge la Baringo Mashariki tayari wana wasiwasi. Katika siku ya kawaida, eneo hili hushuhudia shughuli nyingi, wakazi wakiendelea na biashara zao, lakini sasa hakuna usafiri wa watu wala mizigo hapa. Zaidi ya maduka 150 yamefungwa na wamiliki wa biashara hizi wakitafuta usalama.
Watu wamekimbia, wale watu huogopa hii kitu inaitwa operation na wanaogopa curfew, sababu hata ukileta mzigo itakuja kuoza hapa, hakuna mtu atakaribia.
Paul Tudo ni mmoja wa wakaazi wa mji huu na mfanyabiashara wa muda mrefu. Ameshuhudia operesheni kadhaa za usalama katika eneo bunge hili na anafahamu fika yanayotarajiwa kufanyika hapa. Anasema imemchukua zaidi ya miaka 10 kuendelea na biashara yake baada ya operesheni kubwa iliyotekelezwa wakati huo.
Poteza mali yangu ya 778,000 sababu nilikuwa nimeenda tu shopping kule Nakuru kuleta hivi the same day, wakati nilisukisha mzigo, basi askari yetu wakakuja na wakachoma nyumba, ilichomwa yote na nikabaki zero. Mashini ya unga ilichomeka na nikabaki zero.
Paul anasema hana mahali pa kwenda, wenzake wameshaondoka huku wengine wakijiandaa kuhama. Wakaazi wanataka serikali kuwa na mbinu mwafaka ya kutekeleza operesheni hiyo.
Wakuja operation tukatai, lakini watake mkora mwenyewe na waende mahali hiyo shida imefanyika. Kama ni Mosi huko waende huko tu, Kerio ni mbali kwa sisi huko Tirioko chini yake ndio tunasikia huko ndio place maneno imefanyika.
Mji huu ni mojawapo ya maeneo yanayoshuhudia amri ya kutotoka nje wakati wa usiku, jambo ambalo wakazi wanasema litaathiri pakubwa biashara zao.
Hii operation hii ya kufunga hii ya curfew, tukifungiwa sasa kasi saa 11 ndio hiyo tena, hii mboga tena hatutajua kama itakuja tena juu wataanza sasa kufunga barabara, tutaanzia wapi? Tutalisha na nini watoto? Si tutahangaika.
Na huku wakazi wakihama, maafisa wa serikali wanasema kufikia sasa hakuna silaha zozote zilizosalimishwa kwao.
Naomba machifu waongee na wananchi, wasingoje mpaka wapigwe ndio warudishe bunduki. Kama uko na bunduki ambao unajua ni haramu, operation iko na hiyo operation ni real, si ya mchezo.
Wizara ya Usalama wa Kitaifa imewapa wanaomiliki silaha katika maeneo haya kusalimisha silaha hizo kabla ya operesheni ya usalama kuanza rasmi. Brenda Wanga, Runinga ya Citizen.